Nimesemaje? Trust me, watu wa Mungu, niamini mimi. Usikate tamaa kwenye maisha. Hata kama unapitia mambo magumu kiasi gani, niamini mimi, usikate tamaa kabisa. Kataa kukata tamaa. Yaani kama kuna kitu natakiwa ukikatae kwenye maisha yako, hata kama kuna kitu kinakwambia unakufa kesho, bado usikate tamaa. Pamoja na kwamba ndio taarifa zinakuja kuja kwamba kesho unaondoka duniani, lakini baki na hiki, kesho yangu ni bora kuliko leo. Unajua kwa sababu gani? Kuna kitu kinaitwa levels of life, hatua za maisha. Inawezekana leo hii kuna mtu unamuona kwenye hatua fulani huko juu, unaitamani, usimchukie. Kama ukipata nafasi ya kumshangilia, mshangilie. Kama ukipata nafasi ya kumpongeza, mpongeze. Narudia, maisha ni hatua. Leo hii wewe uko hapa chini, kuna mtu yuko pale juu. Pengine unatamani kuwa kama pale alipo, lakini kuna kipindi na yeye alikuwa hapa chini akiwa anatamani kuwa kama pale juu kama wengine. Naomba unielewe, hii inaweza kuwa kwenye huduma, kwenye maisha, kwenye maeneo yote ya kawaida, hata kwenye ndoa. Kuna mtu unamuona kwenye ndoa sasa hivi, yuko kwenye ndoa pale, kuna kipindi na yeye alikuwa anasubiria kuingia kwenye ndoa akiwa anatamani kuwa kama fulani, kwa wakati wake alikuwa anamuona. Kwa hiyo maisha ni hatua. Ukiwa hapa haimaanishi utafika pale, ila hii ndio hatua yako. Ukitaka kushinda sasa maisha, mshangilie aliyoko hapa, mpigie makofi, kwa sababu maisha yalivyo, mtu akishangiliwa kwenye eneo, kwenye hatua aliyopo, Mungu alivyo ajabu, Mungu anamhamisha yule aliyemshangilia akae. Hii ni hekima, Flora. Unaona mimi niko hapa hivi, ili mtu aje akae hapa nilipo, japokuwa ni level ndogo bado, lakini kuna watu wanaitamani, wanishangilie, wasiniseme. Usimpige vita mtu ambaye yuko juu, unapoteza. Usimpige vita mtu aliyekuzidi kitu, usimpige vita, mpongeze, mshangilie kutoka ndani. Wakati mwingine inauma. Roho Mungu ananiambiaje? Maisha ni hatua. Yule aliyoko pale na yeye kuna mtu anamtazama, anatamani kuwa kama yeye. Kwa hiyo ili yule atoke pale aende kule juu, mshangilie, mpigie makofi hapa. Ukimpigia makofi anahama kwenye ile level. Mungu ni mwaminifu, kanuni yake ni kwamba aliyemshangilia ni nani? Si ni wewe. Mungu anakutoa pale na kuweka pale alipokuwa yeye, na yeye anahamia kwenye ile aliyoko anatamani. Usimpige mtu vita aliyekuzidi chochote, mshangilie. Kuna dada yuko kwenye ndoa, wewe bado uko kwenye ndoa, mshangilie. Kwa sababu gani? Level za maisha hazihamishwi na watu. Level za maisha zinahamishwa na nani? Na Mungu. Anaye control maisha ni Mungu. Mwenye remote ya maisha yetu sisi, mwenye remote ya maisha ni nani? Akibonyeza next, ambaye hana wivu, hana chuki na wengine, ndiye anasogea mbele. Kumbuka kwenye maisha, kwenye remote kuna next, alafu kuna back. Maana kuna peleka mbele, rudisha nyuma. Limtu lenye wivu lisiloshangilia wengine kwenye hatua za mafanikio, limtu ambalo halioni furaha wenzake wakifanikiwa, wakati Mungu anataka kubonyeza next, lenyewe likitegemea ndio lenyewe linaenda. Mwingine ambaye alikuwa anashangilia huko nyuma anaenda, alafu alikotoka yule alienda next ndio anarudi anakaa pale. Kwa hiyo kuna mtu anasema hivi, mimi enzi zangu, enzi zangu nilikuwa na hela, enzi zangu nilikuwa na uwezo kufanya hiki, enzi zangu nilikuwa na uwezo, mbona sasa hivi hufanyi? Kuna sehemu umerudishwa kidogo. Si kwa ubaya, si kwa ubaya, ila lengo ni nini? Mungu anataka urudi, utazame aliyoko mbele, uwashangilie, uwapongeze. Haikugharimu wewe kupiga magoti na kumwombea mtu fulani ambaye amekuzidi kwamba Baba, naitamani level ya mtu fulani, lakini ili tusiwe na foleni kwenye ile level, mpe hatua nyingine, ili ile hatua aliyoko sasa hivi nikae mimi. Hiyo ni hekima. Unatengenezea neema mazingira. Amen. Muda wako na wewe utafika wa kushangiliwa. Haijalishi umeomba mara ngapi Mungu akupeleke hatua nyingine, lakini Mungu hajafanya. Haimaanishi kwamba utabaki hapo milele. Hapana. Kwenye maisha kila mtu ana umuhimu wake. Kila mtu ana umuhimu wake. Wakati mwingine tunadharauliana kwa sababu hatujuani vile Mungu ameweka ndani yetu. Kuna mtu halijasoma, halina elimu yoyote, lakini Mungu ameweka vitu ndani yake vikubwa. Ni swala la muda tu. Kuna mtu akitoka anaingia, akiingia ndio atakuwa anajua uwezo wake aliokuwa nao. Si ndio? Usimdharau mtu. Ishi vizuri na watu, support watu. Fanya kazi ya Mungu kwa uaminifu. Muamini Mungu. Mazuri.